Serikali mkoani Kigoma imeelezea namna ya kuendelea kuwekeza mazingira bora na wezeshi kwa wawekezaji wa ndani, ikiwemo kutenga eneo la uwekezaji lenye ukubwa wa ekari 150,000. Katibu Tawala mkoa wa Kigoma Hassan Rungwa anaelezea uwepo wa wawekezaji wengi zaidi utakaokuwa na fursa kwa vijana, ambapo wengi wao wanakabiliwa na changamoto ya ajira. Katika ulimwengu wa sasa, uwekezaji wa kibiashara na viwanda umekuwa chachu kubwa ya maendeleo, hususan kwa vijana, kwa kuwawezesha kupata mitaji na maarifa kutoka kwa wawekezaji. Kwa hapa mkoani Kigoma, tayari baadhi ya vijana wameanza kunufaika na uwekezaji wa ndani ambao unaendelea kufanywa na Watanzania wazawa na kuweza kuanza kujitegemea kiuchumi.
Tunajiokoa kiuchumi na vitu vingine vidogo vidogo tunafaidika navyo kupitia ajira ambazo tunazipata katika nchi. Wakaribishe kwa wingi ili kuokoa sisi vijana ambao hatuna ajira.
Nikiwa nyumbani natengeneza, nakuwa nishajifunza hapa vitu vingi, nakuwa na mimi najiajiri, natengeneza vitu vingi kama hivi mito, nashona makusheni, nashona tu vitu vingi, makava, magodoro, vitu tu vingi. Namshukuru Mungu, najifunza vitu vingi hapa.
Kutokana na hilo, serikali imeendelea kuondoa baadhi ya masharti kwa wawekezaji wa ndani, ikiwemo kiwango cha mtaji anachohitaji mwekezaji, lengo ikiwa ni kuvutia wengi zaidi.
Mwekezaji mwenyewe hususan endapo ni Mtanzania ama kutoka nje, ananufaika kwa kupata vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi. Vivutio vya kikodi vinapatikana pale ambapo anaagiza ama kuingiza nchini rasilimali za mtaji, kwa lugha ya kigeni capital goods. Anapata misamaha mbalimbali ya kodi ikiwemo kodi ya ushuru wa forodha kati ya asilimia 75 mpaka 100 ikitegemea na sekta aliyochagua kuwekeza.
Tumeona tuwekeze sasa kwenye viwanda kutokana na sera nzuri za serikali ya awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeamua kuwekeza katika kiwanda cha maji ambapo tunatengeneza maji ya kunywa hapa hapa Kigoma. Zamani alikuwa anatoka Dar es Salaam na sehemu zingine. Pia tumeamua kuweka kiwanda cha godoro ambacho mnakiona hiki kiwanda kimeweza kutengenezwa katika miezi 6 na kuweza kuanza production baada ya miezi 7 tangu tuanze kujenga, na hii inatokana na msaada wa serikali ya wilaya, mkoa pamoja na taifa katika kupitisha sehemu zote vibali na kupitia process zote kwa haraka iwezekanavyo. Kwa kweli kwa Kigoma sisi ni katika kiwanda na wawekezaji wakubwa ni sisi. Tuna hoteli kubwa sana hapa, tuna ndege zinakuja hapa za kwetu, tuna pia hii kiwanda, tuna kiwanda cha maji. Kwa hiyo uwekezaji wetu ni mkubwa, ajira tunatoa ni nyingi, na ajira asilimia 90 ni Watanzania wanaoendesha shughuli hizi, na tunawafundisha na hao waliotoka nje, baadhi yao expatriates, wanawafundisha Watanzania waweze kuweza kushika kazi zao hapo baadaye.
Na sasa mkoa wa Kigoma ambao umepakana na nchi kama DRC Congo, Burundi, Zambia zinahitaji bidhaa nyingi kutoka hapa na huku ikiibua fursa mpya kwa wawekezaji ambao wanahitaji masoko ya nje ya nchi.
Kwa maneno mengine kwamba ni fursa ambayo iko wazi, ni is a ready business iko pale, lakini haina wawekezaji. Si kama naeleweka, sio? Yaani kwamba ni wewe ni mchezaji alafu goli liko wazi, yani kwa hiyo wewe mwenyewe unaamua yani saa ngapi ukafunge na ukafungeje, ukafunge kwa staili ipi, ndicho kilichoko pale. Lakini pia si hivyo tu, kwenye miaka hii 3 tu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Kigoma umekwisha pokea zaidi ya trilioni 12, trilioni 12 kwa ajili ya investment mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo uimarishaji wa miundombinu ya barabara ambapo Kigoma ugumu wa Kigoma ulikuwa unasababishwa na kutofika kwake. Sasa hivi kwenye options zote zinaelekea mwisho.
Hali Dreams TZA Kigoma anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.